Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Mei 15 mwaka 2018 imetupilia mbali pingamizi la awali la upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe ya kutaka kesi yao isikilizwe Mahakama Kuu. Uamuzi huo umetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kueleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Hakimu Mashauri amesema kuwa amepitia hoja zote za utetezi na upande wa mashtaka ambapo ameona hoja za upande wa mashtaka hazina mashiko. Miongoni mwa hoja za utetezi kutaka kesi hiyo ipelekwe Mahakama Kuu ni kwa sababu kuna uvunjifu wa haki ya msingi ya kikatiba. Pia shtaka la pili linalowakabili washtakiwa katika hati ya mashtaka linakiuka haki ya msingi ya washtakiwa ya kufanya shughuli za kisiasa za chama wanachotoka cha CHADEMA. Katika kesi hiyo washtakiwa wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 12 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko usio halali kinyume cha sheria na kuendelea kufanya mkusanyiko usio halali ama maandamano yaliyosababisha kifo cha Akwilina Akwilini. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari nyingine kama hizi endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.